Itendeke na si tafadhali.
Kulishuhudiwa kizaazaa na milio ya risasi nje ya mahakama ya Ruiru wakati maafisa wa kupambana na ugaidi walipofika na kumkamata mshukiwa Peter Kinyanjui Wanjiru kwa jina maarufu Kawanjiru, ambaye alikuwa ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi nusu milioni na mahakama ama na hakimu Joseph Were kwa kuhusishwa na kuteketezwa kwa kituo cha polisi cha Kikuyu kwenye maandamano ya wiki iliyopita. Mawakili wa Kinyanjui wameshtumu tukio hilo wakielezea wasiwasi wao kuhusiana na usalama wa mteja wao.
We know where you have a problem with Wanjiku Thega and Kawanjiru is because your party does not have wale vijana ambao Rigathi Gachagua wako nayo. Na sisi kama vijana wa DCP party, because I am a member of DCP party from Nyandarua County, we want to assure you one thing. We would rather die standing than live on our knees. Na nataka kukuambia hivi, Kasongo, again and again, we would rather die standing than live on our knees.
Naachilia mtoto wangu, naenda kumchukua hivi juu ya kufuraha, hata hawezi kubali akanyange mchana. Wanakuja wananisukuma watu maaskari, hata sijaiona ni kama ameiba. Watu wenye wameua watu hii Kenya bado wanarandaranda. Kenya juu hajaua mtu, Kenya juu hajaiba kitu ya mtu, wanamtoa kwa mikono yangu na wanapiga risasi kwa koti na wanarusha tear gas.
Na uchungu wa mama huyo baada ya mwanaye kukamatwa tena.